Nikwambie kitu, huwezi kumbadilisha mtu ambaye haoni kama ana shida katika tabia zake. Mabadiliko huwa yanataka mtu ambaye anakubali kwamba mimi nina changamoto kwenye hiki na hiki. Lakini huyo mtu ambaye yeye huwa anaona kama vile wewe unamtafutia sababu, wewe unapenda kugombana na yeye, wewe unakuza vitu, ni mtu ambaye itakuwa ngumu sana kwako kumrekebisha. Unapoteza muda wako, unakaa naye chini, unamshauri, unamwambia maisha yako hivi na hivi, unamwelekeza, mke wangu, kuna vitu kwako haviko sawa. Unaongea mpaka unaongea tena. Inafika kipindi unaanza kutumia mpaka maneno makali kwake. Hapo ndipo anapogeuka na kuanza kuhukumu kauli unazotumia kwake, huku akiwa amesahau kujiangalia chanzo cha nini kinakufanya wewe uzungumze kauli tata kwake. Mimi nakwambia huyo mtu atakutesa. Atakutesa sana kwa sababu utahangaika sana kumfanya awe kama vile wewe unavyotaka, lakini mwisho wa siku itashindikana. Kuna baadhi ya wanaume mimi walikuwa wananiambia, unaongea na mke wako asubuhi unachelewa kazini, unaongea saa zima, unaongea masaa mawili, usiku ulali unaongea na mke wako, badilika kwenye hiki na hiki. Lakini mwisho wa siku mke anakwambia sawa, mimi nakubali, lakini ndio ufanye hivi. Mmoja kati ya mtu ambaye huwa hawezi kubadilika ni huyo. Sijui kama unanielewa. Na wanawake ndio tunaongoza sana kwenye hii tabia. Yaani sisi ni watu ambao huwa tunadogosha vitu ambavyo waume zetu hawavipendi. Mwenzako anakwambia wazi, tabia yako 1 2 3 mimi siipendi. Unaanza kusema hiki tu ndio tumefika huku. Wewe unanitafutia sababu. Tunagombana kwa sababu zisizoeleweka. Wewe ni kama huwa unatafuta sababu ili tugombane. Na kuna baadhi ya wanaume wanajikuta wanatumia mpaka nguvu kudai hizo heshima kutoka kwa wake zao. Unajua, asilimia kubwa wanaume ndio huwa wanaonekana wanapenda sana kuwatafutia sababu wake zao, kwa sababu wengi wao huwa hawapendi kudharaulika. Kama wewe ni mwanamke, nielewe kwenye hili. Mwanaume hata kama ukijifanya unampa heshima, lakini kama ataona unakataa kubadilika katika tabia zako fulani fulani, yeye kwake anaona kabisa huyu mtu ananidharau. Matokeo yake mwingine ataongea sana, atakurekebisha sana, atakusema sana. Sasa kuna wengine huwa hawawezi, wanaanza kutumia nguvu kubwa kwa sababu anaona kama vile anapoteza mamlaka yake kwako. Matokeo yake kuna wanaume wengine huwa wanaanza hadi kuwapiga wake zao. Sio kwamba anakupiga kwa sababu anapenda kukupiga, anakupiga ili at least umuogope. Mimi hii leo nawapa tu. Mwanaume huwa ana mambo haya mawili, aidha umuheshimu wewe mwenyewe au achukue heshima yake kwa nguvu. Sijui kama unanielewa. Mwanaume akishaanza kuona mimi huyu mwanamke ananizoea, kila nikisema kitu hajawahi kusikiliza, hafuatishi wala haoni kama ana changamoto, matokeo yake baadhi ya wanaume huwa wanaanza kutafuta kuogopwa. Anakupiga sio kwamba yeye anapenda kupiga, lakini anakupiga ili umuogope, labda utaanza kuona nina changamoto kwenye hiki na hiki, lakini kumbe ndio anazidi kuharibu kabisa. Kwa hiyo mimi nakwambia mwanaume ambaye unahangaika kumbadilisha mwanamke ambaye haoni tatizo kwenye mambo yake, utakakofikia ni huku, utaanza kumpiga huyo mwanamke, mwisho wa siku uonekane wewe unamwabuse yeye, uonekane unamnyanyasa, uonekane ni katili. Na kuna baadhi ya wanawake kwa ujasiri kabisa nasema ni sawa, mimi nakubali nimekosea, lakini ndo anifanyie hiki, lakini ndo anitamkie hiki, lakini ndo anipige. Mimi nasema ni ukweli, kumpiga mtu ni vibaya, lakini asilimia kubwa ya wanaume najua mnafikaga huko kutokana na namna ambavyo mnalalamika mno na hawa watu, inafika mahali mnachoka. Kuna baadhi ya wanaume wao huwa wanaamua kunyamaza na upendo unaisha kabisa kwa wake zao. Lakini kuna hawa wengine huwa wanapambana, inafika kipindi mpaka wanaingia kwenye unyanyasaji, wanaingia kwenye ukatili, kutaka tu mwanamke akuelewe. Mimi nakwambia tu ukweli, utajiingiza kwenye shida, utaharibu picha yako, utajiharibu wewe mwenyewe kwa ajili ya kupambana kumbadilisha mwanamke ambaye haoni changamoto na tabia zake. Ndio kama hivi unavyoona, asilimia kubwa wanawake hata tupate masomo ya kutujenga, lazima tutasema hapana, wanaume wanakuaga tu, hapana. Yaani wanaume mnapewaga mizigo mizito kiasi kwamba kuna watu hawataki kukubali changamoto zao, lakini wanataka kung'ang'ania kwamba nyinyi mnaanzishaga tu vurugu. Mwanamke, Kama wewe ni mmojawapo wa wanawake ambao huwa unasema kwamba mume wako anakutafutia wewe sababu, amini usiamini, kuna changamoto unayo. Hakuna mwanaume ambaye huwa hapendi amani. Mwanaume aliyekupenda akakuoa yeye mwenyewe, leo hii hawezi kukaa ndani ya nyumba yake akaanza kukutafutia wewe sababu. Labda kama hakukuoa kwa kukupenda, labda kama ilitokea kwa bahati mbaya, lakini unajua wazi huyo mwanaume alikufukuzia kwa muda sana. Akaomba, mimi nataka nikuoe, mimi nataka nikuoe. Sio kwamba alikuoa ili aende akakutafutie sababu. Hapana, hakukuoa kwa ajili ya kwenda kukutafutia sababu. Alikuoa kwa sababu amekupenda. Kitu kinachomfikisha yeye huko ni tabia zako. Ni wewe kushindwa kujirekebisha. Baadhi ya wanawake tuna madhaifu madogo madogo, tena sio madogo madogo, ni makubwa kwa wanaume, lakini kwetu sisi tunaonaga ni madogo madogo. Mwanamke huna ratiba, mwanamke unaendekeza urafiki, mwanamke wewe na marafiki muda wote, mwanamke wewe marafiki wanakuendesha kwenye maisha yako vibaya mno, mwanamke usafi kwako ni changamoto. Sasa mwanaume afanye nini kama kila siku anakwambia mke wangu badilika kwenye hiki, mke wangu badilika kwenye kile? Kuna mwanaume mimi alishawahi kunitafuta akasema, dada, mimi nilikuwa naweza nikaongea usiku kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kazi za kusafiri. Unaongea usiku hata masaa 3 kwa sababu unajua kesho inatakiwa niondoke. Mtu unakatisha hadi usingizi unaongea na mtu, jirekebishe, fanya hivi, fanya hivi. Matokeo yake nikaja kupata mashtaka kwa mama yangu kwamba mtoto wako anagubu usiku kucha, ananisemesha usiku kucha, ananisema sitakiwi kulala kwa ajili yake, ananisema. Lakini anasema huwezi kuamini dada, yule mwanamke alikuwa na changamoto. Yaani yeye alikuwa na rafiki yake huyo mmoja, anaenda na maisha, anaenda na ratiba za maisha ya rafiki yake. Rafiki yake akiamka kama anaenda wapi na mke wangu naye anaacha kila kitu, anaanza kumfuata yule mtu. Unakuta siku nyingine umetoka nyumbani au umetoka safarini, unarudi nyumbani, nyumba haitamaniki. Ni kama hakuna watu wanaokaa pale. Mke hayupo, amefunga na mageti, ameondoka. Anapokuja kurudi, nilimsindikiza fulani kusuka, nilimsindikiza fulani sijui kununua nguo, nilimsindikiza fulani kufanya hiki. Anasema dada, nilikuwa naongea sana. Kwa nini mke wangu huoni kama hii ni changamoto? Kwa nini huna ratiba kwenye maisha yako? Mpaka ikafika kipindi akaanza kumwambia wewe mwanamke ni mchafu. Mwanamke yule akaanza kulaumu kwamba mimi ni mchafu, kwani nimeshawahi kumlisha uchafu? Nimeshawahi, yani anatafuta tu vitu kuonekana, hapana, mbona hivi vitu anaviweka vinakuwa vikubwa? Anasema akamwambia kwa mama yake, akamwambia kwa mama wa mwanaume kwamba kwani anavyosema mimi ni mchafu, mimi aliwahi kuja kuosha vyombo ndani akakuta havijaoshwa akaosha yeye. Aliwahi kufua, aliwahi kudeki. Yaani yeye anaona kama vile kufanya kwa muda anaojisikia yeye ni sawa. Lakini mwanaume anaposema kwamba fanya kwa muda mwafaka, amka asubuhi, fanya kazi zako, hapo ndio anapokosea. Baadhi ya wanaume mpo kwenye mnyororo wa namna hii, mnajiumiza nyinyi wenyewe. Kuna watu hawatobadilika mpaka watakavyochafua picha zenu. Mtaharibikiwa, mtaonekana nyinyi ni wanaume wanyanyasaji, na hapa wengi ndio mnapoanzia. Unavyopambana kumfanya mtu akuelewe, ndio unavyozidi kutumia nguvu za kutaka akuelewe, na matokeo yake unavyozidi kutumia nguvu, unaenda mbali, unazidi kujichafulia picha yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo kuhangaika kumrekebisha mtu ambaye haoni shida katika tabia zake ni sawa na wewe kujipoteza wewe mwenyewe, unajitesa wewe mwenyewe, unajiumiza wewe mwenyewe, unajiharibia jina lako wewe mwenyewe, unajichafulia picha yako wewe mwenyewe. Mwanamke anasimama kwa ujasiri kabisa. Sawa, sawa, mimi nimekosea, lakini ndo unitamkie hivi, lakini ndo unifanyie hivi, lakini ndo iwe hivi. Kwa nini usifanye kwa njia nyingine? Yaani mwanamke anakukosea na bado anataka kupangie njia ya wewe kuzungumza naye, kwamba anakupangia mpaka kauli za wewe kuzungumza naye. Sasa unakuta huko anakukupangia wewe, ulishaongea sana kwa kauli hizo za upole, zilishindwa kufanya kazi. Matokeo yake yeye mwenyewe na kiburi chake, yeye mwenyewe na kudogosha matatizo amekufikisha hapo, lakini leo hii bado analaumu, kwa nini wewe unamtamkia hivi na hivi? Wanawake wengi wako na hiyo shida. Baadhi ya wanaume wengi sana wanateseka na vitu kama hivyo. Sio kwamba wanaume hawapo ambao huwa wanayafanya haya, wapo, lakini ni asilimia ndogo sana, kwa sababu unajua, mimi nikwambie tu kweli, wanaume wengi sana wana tabia chache sana ambazo wanawake huwa wanang'ang'ania waume zao wabadilike. Lakini sisi wanawake tunaweza kuwa na vitu vingi kwa sababu sisi ndio msingi wa ndoa. Mimi nikiwa mvivu, nikawa sifanyi usafi kwenye nyumba yangu, nikawa naendekeza urafiki, nikiamka asubuhi sina ratiba, maisha yetu yanakuwa magumu.
Kuna wanawake hapa hata kupikia watoto wao ni kazi, watoto wa kuwazaa wao wenyewe. Yaani akishaamka akienda kukaa nje pale kwenye nyumba ambayo mmepanga, ukiamka tu ukakaa pale nje mwanze kupiga story na majirani, hunyanyuki. Hunyanyuki. Kama ulikuwa unaosha vyombo utaishia kuosha vyombo, hujafua, hujadeki. Utakaa pale utapiga story kwa muda mrefu. Wenzako wajanja wameshatoa vyombo, wameshatoa nguo. Wanaosha vyombo, wanafua, wewe umekaa tu unapiga story. Anaingia ndani anaanza kudeki, anajifanya anakusemesha huku anadeki, wewe unaona uvivu kuingia kwenye chumba chako, unaona unazikosa story. Matokeo yake mwanaume akirudi akisema, hivi mke wangu hapa nyumbani wewe unashinda unafanya nini? Unasema mwanaume anakuza mambo. Uliwahi kuona mimi nimekufanyisha kazi wewe? Uliwahi kufua nguo zako? Haijalishi. Lakini wanaume wanaongeaga kwa sababu wanajua mengi. Mimi niwaambie tu kweli wanawake, hakuna mwanaume anayependa kumpa taarifa mkewe kwamba anakuja na mgeni. Kwa sababu mimi nakwambia tu kweli, asilimia kubwa ya wanaume huwaga wanapenda kuwatahadharisha wake zao kwa sababu wanajuaga wake zao wengi wana changamoto. Lakini kuna baadhi yao wachache huwaga wanawajulisha wake zao kama sababu ya kufanya mke aandae chochote. Lakini walio wengi huwaga wanawaambia wake zao nakuja na mgeni kwa sababu ya vitu kama hivi. Anajua mke wake hajanyooka. Kuna vitu sisi kama wanawake tunafeli, tunatakiwa kujiangalia sisi wenyewe, tufanye usafi katika nyumba zetu, wanaume wawe na amani kuja nyumbani muda wowote. Wanawake walio wengi hapa, mume anakuja nyumbani ghafla mchana, hawezi kuamini atakachokikuta. Ni kama vile tokea asubuhi umeamka hakuna ulichokuwa ukifanya. Na akikuuliza amefanya kosa, akiongea amefanya kosa. Wakati mwingine anaweza kaongea mkaanza kujibizana hapo hapo, ukamfikisha mbali huyo mwanaume akakupiga, ukasema anakunyanyasa, anapenda kunipiga, huyu mwanaume ni katili. Unaposimama kwa ujasiri ukasema ni sawa, mimi nakubali ninakosa kwenye hili, lakini ndo anipige, ujue kabisa una shida. Kwa nini unang'ang'ania sana kitu alichokufanyia? Kwa nini wewe usione kwa nini mmefika hapo? Kwa sababu mimi najuaga chanzo ndio shida ambayo inatakiwa ishughulikiwe, sio matokeo. Sijui kama unanielewa. Kwenye maisha yote chanzo ndio kinachotakiwa kushughulikiwa, lakini sio matokeo. Matokeo yanaweza kubadilika muda wowote ule baada ya chanzo kupotea. Yaani chanzo cha hayo matokeo kisiwepo, matokeo hayatokuwepo. Huwezi kuzungumziwa vibaya na mumeo kama utafuatisha yale yote ambaye anasema. Mimi najua sisi sio wakamilifu, lakini asilimia kubwa kuna vitu vingine tunajiendekeza, sio vya kwamba sisi sio wakamilifu. Kweli wewe asubuhi uamke, uache kukaa ndani mwako, uondoke na rafiki yako, umsindikize kusuka. Hujaosha vyombo, hujafua, hujadeki, hujafanya chochote kwenye nyumba yako. Hiyo nayo utaita ni madhaifu? Hayo sio madhaifu. Hiyo ni makusudi, kwa sababu wewe unajua kabisa nikiamka asubuhi natakiwa kufanya kitu 1, 2, 3. Lakini umeamua kuamka uende na rafiki yako kwenda kuzurura asubuhi, utakuja utuambie kwamba hakuna aliyekamilika. Tunajua kwamba hakuna aliyekamilika, lakini mwanaume wako ni mtu mwenye akili timamu kabisa, anafikiria na anaelewa. Kikitokea kitu ambacho ni bahati mbaya kwako, yeye anajua kwamba hiki kwa mke wangu ni bahati mbaya. Wanaume sio wakatili kiasi hicho kwamba washindwe kuelewa kwamba kuna wakati mwingine kunajitokeza dharura, wakati mwingine ni vile tu mtu anashindwa kukamilika, wanaelewa. Sasa wewe sio kwamba sio mkamilifu, sijui una madhaifu, wewe unafanya makosa kabisa. Ukiamka asubuhi umetoka nje, ni kukaga tu mlangoni na majirani unapiga story. Huwezi kuamini kuna wanawake mpaka watoto wenu wanapewa chakula na majirani. Mwisho wa siku mwanaume anaishi na wewe, anaacha pesa, anafanya kila kitu. Siku mmegombana, anaanza kusikia mambo yako hivi. Ndio maana hupikii mtoto wako, ndio maana ulikuwa unakula kwangu. Sasa mimi anajiuliza, mke wangu alikuwa anakula kwa huyu mtu kivipi? Mbona pesa ya matumizi nilikuwa naacha? Kumbe mwenzangu na mimi ulikuwa ukijibweteka hapo unyanyuki. Mwenzangu na mimi ulikuwa unaamka asubuhi, unaenda kuzurura na huyo shoga yako, unaenda kumsindikiza kusuka, watoto wako wanashinda njaa. Wakiona majirani wameivisha huko, wanakimbia kwenda kula. Mume anaanza kuyasikia siku mmegombana, mnawadhalilisha tu waume zenu. Haya mambo yapo kwa wanawake wengi sana. Mimi wanaume niwaambie tu kweli, mtajipoteza. Mtajipoteza kabisa. Mimi wanaume niwaambie tu ukweli, mtajipoteza. Kadri mnavyozidi kuwafanya wake zenu waone makosa yao, kadri mnavyozidi kuwafanya wake zenu wabadilike, ndivyo mnavyozidi kutumia nguvu kubwa katika kuwaelimisha. Na matokeo yake, hayo matokeo yanakuwa tu mabaya kwako. Kwa Kwa sababu leo hii mke wako akienda kulalamika kwamba wewe unampiga, utaonekana wewe ni abusive, unamnyanyasa, unamtendea vitendo vya kikatili. Mwanaume wa huyu anampiga, lakini mara nyingi jamani, kuna kuwaga na chanzo. Matokeo yanaweza kubadilika muda wowote ule. Wewe mwanaume unajua kabisa mimi siwagi hivi, lakini huyu mwanamke ananipeleka mimi huku. Ananipeleka mimi huku. Niliposema hivi simaanishi kwamba wanaume hawana changamoto. Mimi ni mtu ambaye huwa napenda kuongea kila mada kwa upana wake ili kila mtu ajue, kwa sababu mimi najuaga kila mtu ana nafasi ya kukosea, lakini makosa hayafanani katika jinsia zetu. Kwa hiyo mara nyingi ukiwaelimisha wanawake kwa upande wa wao kujielewa wao wenyewe, utakuta wanasema mbona unatusema tu sisi? Kwa nini wanaume? Hapana, wanaume nao kwa wakati wao kwenye changamoto zao nitawazungumzia. Lakini kwenye hili la leo wanawake, jamani lichukueni. Wengi mna changamoto. Hivyo vitu vidogo vidogo hivyo unavyoviona ni vidogo vidogo, kwa mwenzako ni shida kubwa. Ndio maana anasimama na wewe lisaa lizima anaongea. Hivi unajua kuongea na mtu lisaa lizima ni kazi? Na wanaume wanajikaza sana kwa sababu wewe mwanamke ni mtu mzima, una akili zako timamu, akili zako zinafanya kazi, unasikia na unauelewa kabisa kwenye akili yako. Sio kwamba wewe ni chizi kwamba mume wako aseme huyu hapa akili zake haziko sawa. Akili zako ziko sawa, hata wewe kuna vitu unajua kabisa. Na kuna wakati hata wewe ukipata wageni wa ghafla unaona hata aibu mazingira ya nyumba yako yalivyo. Mimi nashangaa mwanamke mpaka unaolewa bado hujaacha mambo ya marafiki. Bado una rafiki wa kuendesha akili yako, utakuwa lini? Hakuna mtu ambaye anaweza kuishi bila rafiki. Hakuna. Wewe, huyo rafiki unayeishi naye anakusaidia nini? Chachu ya huyo rafiki yako kwenye maisha yako ni nini? Kuna marafiki wengine wanazidi tu kuleta migogoro kwenye ndoa zenu, wanawaharibia tu. Wewe umeshajaa kwenye upepo wa rafiki, akienda kusuka unamsindikiza. Ana mtoto, nilikuwa namshikia mtoto. Kuna wakati hebu oneni ni utumwa jamani, acheni mambo ya kitoto. Mwanaume wako anafili hili mwanamke ni taira kabisa. Mtu anataka atoke na wewe nyumbani kwako, uache ratiba zako, uende ukamshikie yeye mtoto saluni asuke. Wewe kwako ulikuwa unashikiwa na nani? Wewe unakuwa mtu mzima kabisa, una akili timamu, bado unashikiwa akili na mtu. Akili za kujiongeza wewe kama wewe huna. Huwezi ukasema hapa hapana, mimi sitaki kufanya hiki leo, nina ratiba zangu. Ndio maana mimi habari za marafiki ninazichukiaga hapa tu, kwa sababu hata mimi nimewahi kuexperience hicho kitu. Unakuwa ni mtu ambaye huna ratiba zilizonyoka kwenye maisha yako. Rafiki anakuendesha, watu wanashangaa kwa nini wanawake wanaendeshwa na eti uendeshwe na rafiki utakuwa una akili, lakini 99% ya wanawake wanaendeshwa na marafiki zao. Yaani katika urafiki wa wanawake wawili kuna mmoja pale anakubali kuidestroy nyumba yake kwa ajili ya kumpa furaha rafiki yake. Niamini mimi, wanaume wanaelewa nazungumzia nini. Wanajua kabisa wazi, kwa sababu wengi wanapitia hivyo vitu kutoka kwa wake zao. Mke akiwa na rafiki umwambii kitu. Rafiki yake ndio kila kitu. Yuko tayari amdanganya hadi mume wake kwa ajili ya rafiki yake. Anamdanganya mume alipo. Kuna kaka mmoja alishawahi kuniambia kitu kimoja, alisema mke wangu alinipigia simu akaomba ruhusa. Ah, mume wangu nataka nitoke na mama fulani twende sehemu fulani. Anasema mimi nikamwambia hapana, wewe na huyo rafiki yako mmezidi, mimi ninachotaka ubaki nyumbani. Nataka ubaki nyumbani, mimi sitaki uende huko. Mke kwa vile anajua mume wake huwa anachelewa kurudi, akatumia fursa. Kachoropoka, amemuomba mume ruhusa, mume amekataa. Akachoropoka na rafiki yake. Mwanaume anasema dada, huwezi kuamini, mimi kumbe niko eneo lile lile ambalo yeye na rafiki yake walisema wanakuja. Namuona waifu yule, niko kwenye gari. Nampigia simu, waifu uko wapi? Ananiambia niko nyumbani, na ninamuona yule anapita na rafiki yake. Nikampiga na picha za ushahidi. Baadaye narudi nyumbani namuuliza, hivi wewe mama nanilia, ile safari uliyosema ulienda ukwenda? Hamna, mimi sikwenda, nilikuwepo hapa hapa nyumbani. Anasema dada, hapana, nilikasirika. Nilikasirika. Nilimpiga vibao kabisa. Akafunga na mabegi akaenda na kwao kwamba mimi namuonea. Lakini dada, fikiria, mtu ameomba ruhusa, umemkatalia mke wangu baki nyumbani. Anashindwa kuwa mtiifu kwako kwa ajili ya rafiki. Huyo rafiki ana maana gani kubwa kwenye maisha yake kuliko mimi mume wake? Mimi mume wake tunatengeneza familia kwa pamoja, tupo kwa siku nyingi sana. Kama ni matokeo ya kuachana basi atakuwa ni kwa bahati mbaya, hatuwezi kuomba. Lakini mimi ndio ananidharau kwa sababu ya mwanamke mwenzie. Atimize tu furaha ya rafiki yake. Hivi wewe mwanamke kwa akili zako za kawaida unaona nini hata ungelikuwa ni wewe? Mwanaume anatoa sheria yake, unashindwa kutii kwa sababu ya huyo rafiki yako.
Wewe unafikiri ni nini kitatokea? Mnatengeneza kuja kufanyiwa vitu kwa makosa yenu ambayo nyinyi mnaona kama madogo. Utiifu. Wanawake, utiifu. Mume wako amesema mimi sitaki uende sehemu, kwa nini usibaki? Huyo rafiki yako ndio ana maana kubwa sana mpaka anakukosti. Na ndio maana yule kaka akasema mimi sio kwamba nilimpiga mke wangu kwa makusudi, majibizano ya mimi na mke wangu. We mwanaume unagubu, we mwanaume unanifuatilia sana, kwa hiyo nishindwe hata kutoka, kwa hiyo nishindwe hata kufanya nini. Yaani kaanza kuonekana kama mwanaume anatatiza ugomvi. Hebu fikiria we mwanamke, umeomba ruhusa kwa mume wako, amekwambia kabisa mke wangu hapana. Umeshindwa kutii sauti yake, umeshindwa kutii mamlaka yake kwamba mume wangu amesema hapana, nibaki nyumbani. Unaamua kuondoka kinyemela na rafiki yako, unaenda huko alikokukatalia. Halafu anakuja kukuuliza, unakuwa mkavu, unasema hapana, mimi sijaenda. Mwanaume anapoanza kukuuliza unaanza kauli zako. Ah, kuolewa sometimes ni shida. Mwanaume anataka kupangia kila kitu. Kwa hiyo mimi hata kutoka kurefresh siruhusiwi, sijui nini. Hakuna aliyekwambia kama huruhusiwi. Shida ni kwamba je, unaenda wakati mume wako ameruhusu kwa moyo mweupe au unakurupuka? Kwa sababu mwanaume wako anapokuambia mimi sitaki utoke hapa nyumbani, sitaki, maana yake wewe unatakiwa utii. Umeshindwa kutii, unajitafutia matatizo wewe mwenyewe. Mwisho wa siku mume akija hapa akatumia mabavu au mnavyozungumza unakuta zimejitokeza kauli mbaya, mwanaume anakulamba vibao, unasema huyu mwanaume ni mnyanyasaji ananipiga. Wanawake tubadilike. Baadhi yetu tuna unyanyasaji ndani yetu. Tukitaka tuwe tunafanya tabia tunazojisikia na waume zetu wa relax. Vitu ambavyo wanaume zetu wanatulalamikia tunaita wanatutafutia sababu. Lakini hatutaki kukaa chini tukakubali kwamba hivi kwa nini mimi na mume wangu tunagombana kwenye hiki kitu kila siku? Huu urafiki mimi na huyu mtu ninafaidika na nini? Vitu vingine jiulize faida zake unazozipata kabla hujaanza kuona kama kuna umuhimu mkubwa sana wa mume wako kukuruhusu kufanya kila unachotaka na huyo rafiki yako. Mwanaume yeyote anajisikia vibaya kwamba yani mimi sauti yangu inakosa, mwanamke wangu anakosa kuwa mtiifu kwangu kwa sababu ya rafiki. Matokeo yake ndio unakuta mwanaume anakasirika vibaya. Nilisema mke wangu baki nyumbani, umeamua kuondoka mwenyewe, umevunja sheria yangu kwa sababu ya rafiki. Kila mwanaume anachukia mwanamke ambaye hana utii. Mwanaume akisema hiki hapana ni hapana. Hiki fanya fanya. Jamani, tusiwaone wanaume kama makatili. Mbona wakati mwingine mwanaume wako anakupa ruhusa ya kwenda kurefresh vizuri? Anakupa ruhusa vizuri. Na kuna baadhi ya wanaume wanakatazaga wake zao kuwa na marafiki kwa sababu athari ni nyingi kuliko faida. Kuna wanawake hapa wakikaa na marafiki zao haipiti mwezi washaanza kusutana. Mpaka miaka ya leo, dada, uko na marafiki ambao wanakufanya usutwe mbele ya mume wako. Hivi nyinyi mnanielewa kweli? Faida ya hao marafiki zako au huyo rafiki yako ni nini? Kama mwisho wake mnakaa mnaanza kusutana. Wewe ndo ulisema, wewe ndo ulisema, mimi sikusema, wewe ndo ulisema. Hakuna kitu wanaume wanajisikia aibu kama hicho. Mke wake una watoto wawili, mke wake una watoto watatu, unaongea na simu za kusutwa ndani kwako. Mimi sikusema, alikuwa ni mama fulani, alikuwa mwanaume. Muda mwingine anakuambia mke wangu acha marafiki, ni kwa faida yako. Tayari wewe upande wa marafiki unakuwa mgumu. Na kuna baadhi damu zao ni mbaya, au niseme damu zenu ni mbaya. Yaani wewe ukikaa na watu mkaongea kitu, wewe ndo unayegeukwa. Wewe ndo unayeonekana ulimsema mtu vibaya. Wewe ndo unayeonekana mnafiki. Wewe ndo unayeonekana kila kitu. Mume wako anaingilia katikati kukushauri, mke wangu acha marafiki. Sio kwa sababu anakuchukia, kwa sababu ameshaona wewe hao marafiki wanakupa hasara kuliko faida. Mke wangu achana na hivi vitu. Umri huo mpaka leo unakaa na watu kwanza kusutana kwenye simu, mbona ni aibu hizo? Ah, we mwanaume umezidi, haya mambo ni ya kawaida, kwa hiyo mimi nisiwe na marafiki, unanilimiti mpaka marafiki. Mimi nasema shauri yako. Siku ambayo unakuja kumuelewa mume wako ni wakati mmekuja kutokea ugomvi mkubwa na mume wako akasema sitaki kukuona hapa. Wewe na marafiki zako mmechonganishana kwenye vitu vikubwa, hayo mambo yakaenda kuwa makubwa na mume wako akasema sitaki kukuona hapa, rudi kwenu. Hapo ndo utakapokaa uone, je, marafiki walikuwa ni wa muhimu sana kwenye maisha yako, na akili yako itarudi. Usikae tu kuona mume wako kwa nini ananitafutia tu sababu jambo hili tu. Fikiria kwanza, anazizungumza ni kwa faida ya nani? Mume wako akianza kukalia kimya tabia zako mbaya, ameondoka. Ameondoka.
Sasa anajitahidi kukufanya ujue na uelewe na ujirekebishe, lakini umekataa. Matokeo yake huko mbeleni utakuja kulaumu tu watu. Mwanaume, narudia tena, huwezi kurekebisha tabia za mwanamke ambaye haoni kama ana makosa. Kwa hiyo ukipata nafasi, msikilizishe ujumbe huu mke wako ili ajue vile vitu vidogo anavyoviona ni vidogo kwake, kwako wewe ni vikubwa. Ndio maana unapoteza muda kuzungumza naye. Wake zenu hawa waambieni ukweli. Sisi wanawake mpaka tukubali makosa yetu tunahitaji kujitambua sana sana. Ni wanawake wachache sana ambao huwa wanakubali makosa. Wengi wao wana tabia za kudogosha vitu kwamba hiki tu, hiki tu, yani wanaume ni wanyanyasaji sana, hiki tu. Lakini mimi niseme tu kweli, maisha hayafanani, watu hawafanani, na watu wanapokukataza vitu hawafanani sababu zao. Sio kila mwanaume anakukataza kitu kwa sababu tu anataka kukunyanyasa. Mwingine anakukataza kwa faida yako, mwingine anakukataza kwa sababu anaona unaleta uharibifu katika moyo wake. Kwa hiyo ukitaka nyamaze, iko siku atanyamaza, na wewe yatakayokukuta utakuja kukumbuka maneno yangu.